Tunashangaa sana kuona tuna vijana wamemaliza vyuo, wana vyeti vyao, wanakaa navyo ndani, halafu wanasubiria ajira. Yaani akili hiyo ni akili mgando ambayo imeshakwisha kuganda, haiwezi kafufuka kabisa. Waadventista wa Sabato sasa hivi tunalokazana nalo ni kwamba unapoenda chuo hakikisha unaenda kusoma uje ufanye shughuli zako. Shughuli za kuajiriwa ziwe ziada kabisa, kwa sababu hizi kazi za kuajiriwa ni za muda, unaweza ukafukuzwa, lakini hazina uhuru zaidi. Huwezi ukaamka tu ukasema kwamba leo. Saa nyingine kuna wengine wanahangaishwa maeneo ya kazini, hata swala la siku ya Sabato, si ni kweli? Unanyimwa ruhusa. Huwezi ukasema unaenda kwenye mkutano wa ATAPE Mwanza siku 3, bosi amekukubalia, mpaka ukapiga magoti ubembeleze. Tunasema ajiriwa, na walioajiriwa waendelee kuajiriwa, lakini wakati huo wakiwa na plani B ambayo inaweza ikawa inamuingizia nini? Kipato. Usilizike na kazi yako moja. Usibebe mayai kwenye kikapu kingapi? Beba kikapu kwenye mayai yako kwenye vikapu vitano. Kikivunjika, kikidondoka hiki mayai yakavunjika, vikapu vingine vinabaki na nini? Lakini kama umebeba kwenye kikapu kimoja, kikivunjika, mayai yote kwisha na mtaji wote kwisha. Sasa vijana wanatoka chuo wanakuja kukaa nyumbani kuwalemea wazazi, wanasubiria ajira. Tanzania ndio bado tunasubiri ajira. Nchi jirani zote zinazotuzunguka hapa walishatoka kwenye swala la kuajiriwa. Watu Uganda ana masters, ana degree, anachoma chapati pale pembeni, ameweka mwamvuli. Mtanzania mwenye degree ukamwambia kuchoma chapati, anakwambia nimesoma sana. Sasa umesoma una hela? Eh? Umesomaje sasa? Huna chochote, alafu unatuambia umesoma na elimu yako bado haijatusaidia chochote. Yaani ulichotoka nacho chuo hujaja hata kuwashauri kanisani wakitendee kazi ili walau na wao wabadilike. Umekuja ukakaa na vyeti vyako unabaki kutembea na kazi yoyote fanya. Unabaki unajiamini na kazi yako moja. Siku kazi ikidondoka utalia. Kazi yoyote fanya. Unabaki unajiamini na kazi yako moja. Siku kazi ikidondoka utalia. Kwa hiyo ATAPE tunawaelekeza watu wanaotoka chuo wajiunge na chama kwa sababu ambazo nataka kuzieleza. Lakini pia tunawaeleza watu wafanye ujasiriamali kwa sababu nitakazozieleza. Ujasiriamali, watu wanasubiria mpaka apate mtaji mkubwa ndipo aje afanye biashara. Mtaji namba moja ambao sisi ATAPE tunausema ni kichwa chako. Mtaji namba moja ni nini? Maana kichwa kama hakifanyi kazi, hata mtaji ukipewa wa keshi hautafanya chochote. Ngoja niwaambie, kuna mtu mmoja alikuwa na mtaji aliupata wakwao na sadiki kule. Alienda kwenye machimbo akapata milioni 500. Yaani alipata jiwe akaenda kuuza akapata milioni 500. Lakini kwa sababu hakuwa na mtaji wa akili, zile milioni 500 ziliisha bila kujua. Ziliishaje unajua? Yeye alipozipata tu akasema anaonaga watu wanatembea kwenye magari mazuri, halijui na jina la gari, akasota kidole kwamba nataka na mimi ninunue gari kama lile pale. Walipomwambia bei yake akaambiwa milioni 200. Akalipa. Amebakiza milioni mia ngapi? Haya, akaajiri dereva. Anatakiwa wanamlipa kila mwezi wa kumwendesha. Sasa alikuwa mchimbaji tu, hata suti hana, si anatakiwa anunue na suti jamani. Unakaa kwenye gari zuri halafu hata suti hauna. Akawa anaendeshwa bosi humo, amekaa. Baadaye akasema na yeye anataka ajenge gorofa, anaona watu wanajenga gorofa. Alikuwa ni mtu anatoka kijijini kwetu kule.
Akaenda pale Kahama. Kahama alipofika pale akafika katikati ya mji pale, akaona kuna watu kama watatu wana nyumba mbaya mbaya pale mjini. Akasema mbona hawa wanachafua mji? Akasema kuwahamisha hawa ni hela ngapi? Akawaona. Wakamwambia sisi ukitupa hela nzuri tunahama. Wakamwambia gharama ya kuwahamisha pale milioni 150. Akatoa. Zimebaki ngapi? Zimebaki ngapi? 150. 150. Sasa akazibomoa zile nyumba. Akaleta greda likashinda pale linaunguruma, akalilipa milioni 2, linaangusha zile nyumba, amesimamia hivi, wanasema huyo nani bosi? Anavunja hayo majumba hayafai hapa mjini. Haya, akaenda kwa hawa wachoraji wa ramani wakamchorea, wakamwomba milioni 20. Zimebaki ngapi? Za kujenga ghorofa. Zimebaki ngapi? Haya, akaenda akaanza kuchimbisha msingi. Anasimamisha nguzo, anafika tu hivi juu, pesa imeisha. Hata ya kununua mafuta ya kuweka kwenye gari lile hana. Ina maana akili ilikuwa haifanyi kazi. Alikuwa hana mtaji wa akili, ila alikuwa na mtaji wa keshi. Unaweza ukawa na mtaji wa keshi lakini una mtaji wa nini? Wa akili. Huwezi. Fedha ina uendeshaji wake. Haya, pesa ilivyoisha, akasikia akapigiwa tena simu kwamba kule Mwabomba walimpigia simu kwamba machimbo tena yameibuka. Hela hana. Akaenda sheria Yesu wanamwamini ana hela, akakopa mafuta akaweka kwenye gari. Akamwambia dereva, wahi kabisa twende kule, ili akaanze kuchimba tena kwamba atazipata. Wakati wanakimbia, dereva anawahi kwenye machimbo, mgodi ulioibuka, walipata ajali mbaya sana. Ajali mbaya ni ile ya kusagika sagika gari alafu watu wakatoka wazima bila jeraha. Walianguka gari likapondeka likaviringika sikilepa, halafu wao walitoka bila hata kovu, wako salama. Mungu ni wa ajabu, akawaponya watu wa Mungu wakatoka salama. Milioni 200 zikaishia wapi? Pale za gari. Alikasirika akarudi Kahama kwenda kuuza hilo eneo. Lile eneo kulitafutia wateja, wakampa milioni 50 tu. Si akili hamna. Akaliuza milioni 50, na zile milioni 50 akasema ana hasira aenda akazile tu na wanawake, maana biashara yake imepotea bila kujua, anasema hivi. Akaita Wasimbe huko, hivi Wasimbe ni neno. Akili hazifanyi kazi. Lakini akili nzuri kama ya kijana mmoja ambaye yeye aliokotwa akiwa wa barabarani, akaokotwa na baba mmoja. Wako wakina baba wema na wakina mama wema, na wako wakina baba wabaya na wakina mama wabaya. Yule mzee alihurumia kijana mmoja ni ombaomba wa mtaani, akampeleka akaishi naye. Amekaa naye nyumbani kwake, amemtunza kijana mpaka akakua pale. Lakini mama wa mji alikuwa ampendi sana yule kijana. Kila siku alikuwa anaona yani hata kukaa pale ni mzigo. Yani mzee anapochukua fedha kwa ajili ya kumhudumia mama, unasikia roho mpaka inapiga kengele. Kuna roho huwa zinapiga mpaka kengele. Yani imekasirika, imefika mwisho. Kufupisha story, yule kijana siku moja ameachiwa nguo za kunyosha na baba yake. Baba yake akaenda kazini. Sasa mama akasema, leo huyu kijana nina hasira naye, nataka nimuonyeshe kitu. Alikuwa anamtafuta siku nyingi, siku hiyo akampata. Ananyosha pale nguo. Mama alitoka chumbani na hasira zake, akamkuta yule kijana ananyosha. Akamwambia, yani muda wote huo bado una nguo moja tu. Kamuwasha vibao, kamuwasha vibao, akamaliza akachukua ile pasi na moto, akaweka mgongoni, akachoma kabisa. Akaiweka yani ikaganda pale, alitoa pale na nyama. Kuna watu wana roho ngumu. Huyo ni mama msafiri wa kwenda wapi? Unajua wakina mama sasa hivi tukiwaona tunawaambia shikamoni, maana maisha yetu mnaya. Akamchoma kijana, alilia yani machozi mazito. Hivi unaelewa machozi mazito? Unajua kuna machozi ya kejeli.
Kama ya wakina mama wanayolia msibani, wanamlilia marehemu, halafu dakika mbili wanaanza kumsengenya marehemu. Lakini walikuwa wanalia kwa kishindo, wanasononeka, marehemu ametuacha, pengo lake halizibiki. Dakika mbili wanasema marehemu alikuwa mshenzi, halafu wanacheka na kucheka. Yaani wakina mama unaweza ukashangaa wanalia, halafu dakika tano walishaanza mambo yao. Haya, sasa yule kijana akalia, alikaa pale bila huduma toka saa 4 asubuhi mpaka saa 11 jioni alipokuja baba yake, hajapata hata huduma. Yaani baba alipoona yale na akasimuliwa kilichotokea, alienda chumbani tu kulia. Maana alisema kupigana nako kulishapitwa na wakati. Hapa bado watu wanapigana huko, wanapiga wake zao makofi hivi. Wamo. Nasikia huku njiani huwa ni kawaida. Tembeza mkongoto kidogo. Sasa yule yani hebu jiulize ndoa ya namna hiyo, wewe mwanaume ambaye unapitia kwenye changamoto kama hiyo. Mwanaume anaenda kulia chumbani na anachofanya ni kumbeba kijana kumpeleka hospitali. Alienda. Sasa wanatakiwa wapite polisi kuchukua PF3. Si mnalijua hilo ili ukatibiwe. Sasa wanaelezaje huo mkasa? Baba ameenda anasema nikaeleze tu mke wangu amemchoma nani? Kijana. Lakini kijana akamwambia baba usifanye hivyo. Mimi nikaeleze nimechomwa na kijana mwenzangu mdogo ambaye hawezi kushtakiwa. Ka nyumbani kale kadogo akakataja na jina. Akasema ndiko kamenichoma bahati mbaya. Sio mama, ili mama tumuokoe. Baba akifungwa mama utaishije? Kijana ana huruma. Wakaenda wakapewa hiyo fomu, wakaenda kutibiwa. Kijana alitibiwa akapona. Akarudi. Wakati anarudi, kwa sababu mama hampendi na bado hakutaka hata kusalimiana naye, kijana alisema nisaidie tu nauli niende kwetu. Mzee alishika mfukoni akampa 100,000. Kijana mwenye akili, achana na yule aliyeangusha gari la milioni 200. Huyu mwenye akili akapewa 100,000. Kaenda sokoni kununua ndoo ya maji. Hii ndoo ambayo wanauza mafuta hapa inauza hela ngapi? 5,000. Akanunua hiyo, kanunua Omo, kanunua mopa, kanunua na mataulo, akawa anasimama kwenye mataa kuosha vioo vya magari, anaomba 500, 200. Kijana kwa siku akawa anapata 10 hadi 15 kwa siku hii moja. Sasa hiyo pesa kwa mwezi ni hela ngapi? 15,000 mara 30 ni ngapi ninyi? 450,000. Sio mshahara wa mtu. Na kuna mwingine analipwa 150,000 na kama mkurugenzi fulani alafu kana mnyanyasa. Yeye huyu amejiajiri anapata 400,000 na nini? Hajapata chumba cha kupanga. Hajanunua godoro. Hajanunua kitanda. Kijana akaanza maisha ya kupanga, akawa anaosha magari. Mwisho aliamua kufungua naye kaoshi, eneo la kuoshea magari. Akaanza kuosha magari. Magari watu wakawa wanarunda magari, magari, magari. Kwa siku anapata laki, 200,000. Kwa siku hii magari yanarundikana pale, anaosha 10,000 kila gari. Wakawa wanaleta magari mazuri, anaosha, anaosha. Katafuta na vijana naye akaajiri, akawa naye mkurugenzi. Nani? Mkurugenzi aliyechomwa nini? Pasi. Lakini ana akili wapi? Kichwani. Hivi ukiwa unapata pato la 100,000 kwa siku, kwa mwezi una hela ngapi? Milioni 3 ni mshahara wa nani? Wende mkuu wa idara gani anayepokea milioni 3? Mkurugenzi wa wilaya. Mmesikia? Ndiye anayepokea. Sasa na yeye kwa nini asiitwe mkurugenzi? Kaajiri vijana wanaosha magari. Sasa sikiliza. Mzee Magufuli akaingia madarakani, mtumishi wa Mungu. Alipoingia madarakani akaomba vyeti vya watu, kwamba naomba nihakiki vyeti vyenu. Kuhakiki vyeti, akaomba na vile vyeti, ile nyumba nayo ikasubmit vile vyeti. Ile nyumba iliyomchoma pasi. Baba alikuwa daktari, mama mwalimu. Ile nyumba yote ilikuwa na vyeti feki. Wakatumbuliwa. Wanatumbuliwa, walikuwa wanaishi kwenye nyumba za serikali.
Hawana pa kwenda, hawajajenga, maana hata umri haujaenda sana, lakini mtu anaanza roho mbaya bado kijana. Unakuwaje na roho mbaya bado kijana mdogo? Wakatumbuliwa, hawana pa kwenda. Sasa waende wapi? Mzee alienda kwa kale ka kijana kukaomba na yeye awe miongoni mwa watumishi wa kuosha nini? Magari. Kakamwambia mzee, haiwezekani wewe ukawa mtumishi wangu wa kuosha magari ulivyonilea miaka yote. Wewe hapa utakuwa manager, mimi ni mkurugenzi. Kakampa cheo cha nini? Manager wa kusimamia kaoshi. Leo wana kaoshi kubwa, wanapiga mahela, wewe kalishajenga nyumba, kana magari, namna gani, maisha mazuri. Sasa kijana yule amemwajiri baba, ndiye akawa ananunua chakula kuwahemelea, ndiye aliwatafutia nyumba ya kupanga wale watu na kuwabebea vyakula, anampelekea yule mama mchoma pasi chakula, magunia amebeba ya chakula ale. Kama ni wewe ungesema kwamba yani nisimweke hata machoni, lakini yeye alimhudumia yule mama. Sasa ndipo alipotambua kosa lake, akaanza kulia, kijana unisamehe, hayakuwa na mimi tu, ni shetani alinipitia. Shetani anapitiaga watu kweli na watu. Wewe shetani anapitia mtu au wewe ndio unajipeleka pale kichwa kichwa? Yaani shetani amekupitia saa ngapi? Kijana kikamwambia kwamba sikiliza mama, nikwambie, hata siku moja usije ukahesabu ulinifanyia kosa. Yaani ninakuombea kwa Mungu usiku na mchana uishi milele. Maana usingekuwa wewe, mimi nisingekuwa tajiri. Yaani Mungu aliandaa mazingira unichome pasi nitoke nyumbani, maana alikuwa anaona unakuja kutumbuliwa. Sasa tuleni maisha tu, tuendelee kama kawaida. Kijana anaishi nao tu vizuri, na yule mama sasa anaona aibu na roho yake ya korosho. Huyo ni mwenye akili, amepata mtaji kutokana na mtaji wa shilingi 100,000, kwa sababu ana mtaji wa nini? Ndio maana Robert alisema kwamba akili ni nini? Yeye alijibu hivi, watu wanatoa definition nyingi za akili. Yeye anasema akili ni kutoa kile ulichokisoma shuleni, kinachobaki chote hicho ndicho akili. Umenielewa? Yaani ukitoa kile ulichoenda kukichukua shuleni, alichokuwa anasoma huyu kwa kwaya, umekipata. Sasa kitowemo chote, kinachobaki humo ndicho nini? Akili. Yaani ni maarifa unayoenda kuongeza. Sasa kwa nini maarifa hayo usiyatumie kwa kazi ya Mungu? Hao ndio wajasiriamali ATAPE inawatafuta.